Michelle, sijui huyu ni Michelle.
Hakuna haja tuifanye hii nini leo, hii show leo.
Hmm? Hmm.
Mi na feel tu kwenda home.
Ah, usiende kwanza. Wacha tu tumalize. Mnaenda pamoja ama mlikuwa mnaenda wapi?
Hapana, mi na feel tu si mtanipata mbele, mtanipata mbele.
Tunaenda. Hebu tusome hiyo ya Michelle. Acha tuangalie hiyo ya Michelle.
Ah ah. Tulia tu kwanza tu. Tusome tu Michelle.
Sasa tunaangalia nini?
Hmm?
Surely.
Acha tuone huyo Michelle kwanza.
Hakuna kitu ya maana hapa ya kuangalia.
Mnaangalia si ndo nashanga tunaangalia nini?
Ni nini tunaangalia?
Hmm?
Mi naona
Hakuna kitu ya maana hapo ya kuangalia.
Unaona ni ehe, unaona?
Hapa ni
tusome hiyo ya Michelle naona ni
Kwani
kutuwestia time na
Michelle mgani.
hauni trust?
tuwestia.
Mi nakutrust.
Then what?
Si ni venye tu
Kama
Kwa nini
mmeanza.
unani trust then sijui
Niendelea hadi nikasusu kwa bed. Nitakam kukuoshea babe. Wow.
Surely.
How? Ebu I don't understand. Wait, let me acha nirudie. Ati babe nilikushow na dai kususu.
Sisi umeamua kufanya revenge, si ndio?
Si revenge.
Hiyo ni revenge.
yani
Si Kingsley ni best yetu yangu like.
Umeamua kunifanyia revenge.
best.
Bese aje na huwa kumbe ukikuja kwa nyumba letu
Si ni workmate.
Yani natoka kwa nyumba surely
unapitia kwake. Wewe unaenda huko.
Hmm?
hivi hata venye niko hivi kuja nikasema let me be a gentleman kwa chat na kama ni ya
Hmm. Hmm. Kwa chats ilikuwa nini? Sizi ajue.
Hiyo ilikuwa tu.
kikazi like najua issue gani?
Hiyo ilikuwa tu issue yetu.
Hapana, sisi niambie tu ukweli.
Ilikuwa
Issue yenyu
Juu nilikucheat na boyfriend yako pia umeamua kunifanyia revenge, si ndio?
issue yetu. Hiyo si revenge.
Ni revenge, wewe niambie tu.
Huyo ni friend tu.
Haiwezi kuwa friends na huwa mnaenda hadi kwa nyumba.
Ni friend.
Yes, guys, karibuni sana manze, tuko hapa na kina Jonte tukiwa na Michelle na Frida. Last time tuliwafanyia loyaltytest tukapata mmoja wao ako na cheat ambapo ni Jonte. Na leo nimeamua kupiga Jonte, lakini Jonte amekuja. Jonte vipi?
Niko poa sana.
Eh, kupoa kabisa.
Yes. Sana.
Eh, leo naona umekuja.
Ya, si ni venye umenipigia na nilikuwa tu na chill tu na naona venye pia weather iko.
Kwani
So juu venye pia umenicall kuhusu mama, kasema wacha nijitume pia nijiavail.
Kuja mbio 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 hata taki hata kuvaa taki hata kuvaa trouser.
Nimekuja mbio mbio, unaona hata venye venye tu nilikuwa hivyo ndo nimeamua tu wacha tu nikuje.
Ah.
Yes.
Mama ako hapa bro, mama ako hapa, nimeamua tu nijue kuliendaje after hapo, yani vile ile siku unajua tangu hiyo siku hatujabonga. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua kuliendaje. Wacha nijulie hali Frida, mambo kwa fresh, kazi inaendelea aje?
Poa. Ni poa.
Mbona leo hujaingia job?
Niliomba off kiasi.
Mambo off. Oh, sasa Michelle, uko poa?
Poa.
Sasa Frida leo niko hapa nataka tu nijue vile kulienda, maybe mlishasameheana na mimi sijui. Sasa ningependa tu at least watu kamera pia pale wajue kama mmerudi mko sawa ama bado. Mko sawa?
Bado.
Bado?
Hatujaongea bado.
Hamjasolve bro?
Bado.
Aiyo, si unafaa kuja kuombea mama msamaha bana.
Unajua venye ulinicall ukaniambia kona mama, kasema wacha ni juu nilimkosea mbele ya watu, wacha pia nikuje kumuomba msamaha mbele ya watu, unaona.
Eh. Mm. Mm. Okay.
Kwa maana venye ulinipigia juu hata mimi mwenyewe nilifeel
Mm.
kidogo nimemkosea, unaona, na nimemheartbreak.
Mm. Mm.
Kasema wacha venye umenipigia, wacha at least nikuje nimuombe msamaha mbele ya watu.
Mm. Omba msamaha.
Ndio umeona venye tu niko hivi, nimeamua tu wacha tu.
Eh? Unaona vile umekuja kienyeji.
Yes, ni take your responsibility angalau nimuombe msamaha kwa kumheartbreak.
Mm.
Yeah, kwa ile kitu nilikuwa nimemfanyia.
Okay.
Yeah.
Na Frida, ushaongea na Michelle solve maneno na sister yako? Juu mlisema mnaishi pamoja na sisi. Sasa unajua kwa nyumba moja kama muongei ni shida. Ama mshaongea?
Yeah, tushaongea.
So mmesolve na yeye.
Yeah, tusha solve.
Mm. So nyinyi hamna saizi hamna chuki. Lakini bado na chali yako ndo bado hamjasolve.
Tujapata time bado.
Si bado mnaweza solve saizi. Sasa
Sasa hiyo ndo unaona hiyo kuto connect na yeye ndio kidogo
oh.
inanipe wasiwasi, unaona.
Mm. Mm.
Juu pia mimi kidogo nilijua nimemkosea na feel nimemkosea.
Mm.
Unaona, na sasa hiyo lack of communication kidogo hiyo ndio nikasema wacha Kama umeweza kumtafuta na kumpata, acha pia mi at least nijiavail, nimwombe msamaha mbele ya watu.
Mm.
Yeah, tuone kama tutarudiana.
Na je, Michelle mmemalizaje na Michelle?
Michelle, tangu hiyo siku bado kidogo nimejirestrain kidogo. Yes. Juu nataka kuomba, juu mi nampenda. Yes. Sasa nikasema acha ni juu mi nampenda.
So, okay, unapenda Frida.
Yes.
Michelle, wewe uliamua kuachia sisi sasa boy wake ama
Mm. Eh, nimeamua kumwachia.
uliamua?
Mm. Tuliongea tukamaliza hii.
So mliongea na sisi.
Mm.
So wewe mwenyewe uliona ulikosea.
Eh.
Okay. So Frida, Jonte ako hapa. Ako hapa kuomba msamaha. Uko ready kumsamehe?
Mi niko ready.
Uko ready? Bro ako ready kukusamehea. Sasa sijui wewe uko aje ama bado utaenda tena uruke tena vitu useme sijui oh kule.
Hapana, mi kama amenisamea, unajua mimi pande yangu niliona pia mi nimekosea na uliniita tukafanya loyaltytest, unaona? Na nikakupea, uliomba simu yangu na nikakupea. So na ile time pia yeye alisema simu yake iko kwa nyumba, hakuwa na simu.
Kwa nyumba.
So mi nilijiavail nikakupea na chenye uliona, uliona chenye uliona.
Ehe.
So yes, sasa kama maybe kama pia maybe ako na simu yake ama kama bado iko kwa charger.
Na haukuangalia? Oh, hiyo siku vile alienda hamkukutana tena.
Si ndo nasema tangu hiyo siku kumekuwa na communication barrier, hatujaiongea na yeye tangu to this.
Oh. Oh.
Yeah, hatujaiongea. So at least hata kama amenisamea na nimeamua ku move on, unajua ni vizuri to move on pali at least unajua mambo iko fresh, iko yeah, ground iko level. Yeah, so maybe kama pia at least kama ni loyalty venye ulinitest pia at least kama yeah, pia kama
Wewe pia ungependa kujua kama si yako loyal. Yeye alisema ama kwa mdomo huwezi amini kwa mdomo.
unajua nilisema pia mi nilisema kwa mdomo na kidogo kuna venye aliinsist. Unajua wanasema seeing is believing. Yes, so pia aliona, nilimwambia kwa mdomo lakini akainsist kuona. So maybe pia yeye kwa mdomo kidogo cha hiyo equation ni balance. Kitu kama hiyo.
Umesikia amebeba simu.
Mi obvious siwezi mcheat.
Huwezi mcheat.
Simu niko nayo.
Simu uko nayo.
But sana najua tu siwezi mcheat obvious.
Hata last time pia sisi, hata last time pia huyo akasema hawezi kucheat.
Yeah.
But uli insist tukaangalia simu yake. Si ndio bro, ama nakosea?
So yeah. Ni ukweli, so nasema at least tukimove on tujue level iko ground.
Sasa lakini hata kama bro, mimi naona since hiyo siku mpaka saa hizi naona tu hata kama alikuwa na cheat, maybe ashafuta chats. Maybe ashafuta.
Maybe hiyo na maybe unajua pia tuna hiyo ni maybe.
Lakini lazima tuangalie simu.
Yeah, tu confirm tu kama pia
Since
Ah, si
tuconfirmie
kama si
najua tu siwezi mcheat.
confirmation.
ni sawa, kama ni
Juu napenda, siwezi mcheat.
Saizi mmesameheana, si mmesameheana.
sawa, ni sawa tumesameana, lakini ndo nasema hata kama tumesameana, lakini at least tukianza hii nini upya, at least tuanze fresh.
Sasa. Mwanzo sasa fresh, yani mnaaminiana kabisa.
Sasa tukijua tunaaminiana. Unajua trust ndio basis ya relationship, unaona? Kama hakuna trust relationship kidogo, unaona, itaharibika.
Taharibika hiyo.
So na pia sitaki hapo mbele pia tena iharibike, turudi tu hapa pale tumetoka, unaona?
Sisi tuna simu tu tuangalie.
Yes. Hata mi kidogo tu najua hawezi, lakini ni to clear my doubts.
Mpatie. Patie angalie.
Si atupatie simu, si ndio?
Mm.
Patie tu simu. Kama sisi ndio huyo ashasema mpatie. Sio kama mnaongea vizuri, kila kitu msha solve. Mimi nafurahia vile hii tumepata kama kila kitu msha solve.
Yeah, mi kama amenisamea ndo at least conscience yangu saa hii iko clear, at least ile makosa nilifanya kidogo, sasa naanza upya niki watch my steps ndio nisimuhurt tena, unaona?
Iko clear sasa.
Ndio at least relationship yetu tukianza kuibuild tena, tuibuild on trust. Yes.
Sawa.
Yes.
Ama mbona unakataa? Kwani kuna kitu?
Hapana, hakuna kitu.
Kuna kitu sawa, nisaidie. Simu ndio hii bro.
Niongeze light
Ongeza light kidogo tuone.
ndio tuweze kuona. So tuangalie tu pole. Hii unajua hii sidhani kama naweza pata kitu manake anajua chenye tunafanya. Kabla ya kuja hapa najua lazima awe ameclear kila kitu.
Maybe not. Yes, unasema pia tukipata ni sawa, tukikosa pia ni sawa,
Sawa.
Hakuna kitu.
lakini ni sawa hata mi kwangu ile time nilisema
Hakuna. Hakuna kitu.
Hata last time pia ilikuwa hakuna kitu.
hakuna kitu ilipata. Ni sawa tu.
Kila mtu semaga hivyo hakuna kitu obvious.
It's unaona hakuna kitu.
Mimi hata mimi acha niseme mimi. Lakini mimi kama in case mimi ningekuwa wewe, mimi pia ningesema tu hakuna kitu. Huwezi jua kila kitu kwa simu yako ya maybe mlichat kitambo ukasahau kutoa.
Maybe.
Naweza patikana. So si ni. So hapa kwa call log sioni kitu ingine ya maana. Kwa call logs hakuna kitu ya maana. Tuangalie tu, kuna tu Airtel, kuna Mam, kuna Safaricom, kwa messages kuna KWF, Kenya Power, Marine, Seas, Safaricom, hakuna kitu ingine hapo. Tuangalie hapo kwa archive hakuna kitu. Brain apitia haraka haraka. Unatumiaga WhatsApp ngapi?
Ah, ni moja tu.
Moja. Ni GB ama si GB?
Ah, ni wa kawaida.
Ya kawaida. Unajua GB na watu wanafichaga vitu.
VGB na iko na mambo.
So tuko na Kingsley. Kingsley ndo amepiniwa, yeye ndo wa kwanza pale. Tuko na what is, mbona umekuja hapa?
Mm.
Ama wewe ndo, ama simu ni yako, nimepewa simu yako.
Ah, hapana, simu si yangu.
Simu ni yake.
Eh.
Mbona umesikia jina Kingsley ukaamua kuja hapa?
Nataka kuona huyo Kingsley ni nani.
Kingsley.
Eh.
Unajua Kingsley?
Eh, ni boyfriend yangu.
Kingsley ni nani kabla boyfriend ya? Ile siku ulisema uko na boyfriend by the way, nilimuuliza.
But
Ile siku ulisema uko na boyfriend.
Mm.
Anaitwa Kingsley.
Anaitwa Kingsley.
Kingsley ni boyfriend wake, si ndio?
Ah, ni boyfriend yake.
Na unafanya naye?
Tunafanya naye kazi. Mm.
Kwa hivyo labda ni conversation ya kazi ama
Ni ya job tu.
Kikazi labda tu assume ni ya kikazi.
na kikazi.
Maybe. Yeah. Tu assume.
Tuassume.
Si kwa assume, lazima tupitie hapo.
Hiyo ni
Hakuna kwa assume hapo. Lazima tupitie.
Lazima tupite kwa Kingsley, hata tusiende mbali.
Eh, tusiende mbali.
Juu Kingsley ndo amepiniwa hapa, hata John Tete huko ni kama ulishafutwa kitambo.
yani nilikaa nishafutwa
Wewe ulishafutwa.
tangu ile siku nilivutwa.
Ako.
Lakini
Hawezi kosa.
Hawezi kosa.
Ako, eh.
But labda ako kwa contacts, but hapo kwa hapa kuna juu tu Kingsley ndo amepiniwa.
sijapiniwa. Wow.
Sasa tuingie kwa Kingsley.
Eh, tuangalie hapo.
Kingsley. Uko sure huyu ni unajua namba yake vizuri?
Eh, ni yeye.
Hebu angalia.
Mm.
Namba ni yake.
Ni hiyo.
Sawa, sawa. Umesema ni workmate. Wewe unajua ni workmate wa huyu.
Aya, anajua hawezi kosa.
Eh.
Oh.
Mm. 'Cause pia alikuwa anafanya huko.
Au mlikuwa mnafanya kwa place moja?
Yeah, tulikuwa tunafanya place moja.
Mm. Ni mimi nilimconnect huko.
Ndio sasa wewe ndio ulimconnect huyo.
Mm.
Ndio akajuana na huyo boyfriend wako. Kwa sababu vile uliacha kazi, huyo akabaki na boyfriend huko job.
Eh, walibaki anafanya huko pia boyfriend yangu anafanya huko.
Oh, sasa maybe ni conversation tu yao. Okay. Frida amemtext ati Kingsley mambo, mbona hujaingia job leo? Hii ni text ya leo ni lini? Leo ni Friday. Text ya Weno. Akajibiwa pole yake, niliomba permission from the manager kwamba sitaingia leo. Pole sana, nilisahau kukuambia. Then Frida akajibu aki si nimekuzoea hadi naboeka leo hapa job. Amemzoea.
Wamemzoea ile kikazi.
Si mbaya ile kikazi, si mbaya.
Mbaya maybe kikazi si mbaya.
Maybe. Acha tuone.
Akamwambia Kingsley akamjibu never mind but si unaweza pass by hapa kwangu.
Mm.
Naweza pass by hapa kwangu.
Si unaweza pass by hapa kwangu. Akasema hiyo ni huyu akajibu hiyo ni lazima cause I wanted to tell you something babe.
Baby imeingia.
Babe.
Guy, guy, guy.
So unajua hata ndo unajua
Sis.
Eh?
nilikuwa nauliza like mbona hata ile time
Surely.
Si ni mambo tu ya job nilikuwa naenda ku
nile ndo ni sawa, lakini ndo kama ile time nilikuwa nauliza like
Mambo.
Eh.
mbona ako too much, ako focus sana na kazi yake. Nakumbuka niliuliza swali.
Oh, time anatoka yani yuko sana akosi kwenda job.
Yes, like ako so much focus na yeah, hata time ya side ya nyumba ana sana cause
Ukimwambia kuja nifanyie kitu fulani hakuji.
yeah.
Sis umeamua kufanya revenge, si ndio?
Si revenge.
Hiyo ni revenge.
Yani
Si Kingsley ni best tu yangu like.
Umeamua kunifanyia revenge.
best.
Bese aje na huwa kumbe ukikuja kwa nyumba letu wewe
Si ni workmate.
Yani natoka kwa nyumba surely hivi hata venye niko hivi kuja nikasema let me be a gentleman.
unapitia kwake. Wewe unaenda huko.
Nikuje niombe msamaha at least vitu yaanze fresh upya. Yeah.
Lakini wacha tuone, unajua sijamaliza chats.
Yeah. Babe, babe, babe.
Maybe alisema tu.
Kwani babe inamaanisha nini?
Si kwani ma friend hawezi itana babe?
Juu friend, hakuna venye mwanaume atakuwa friend ya mwanamke waitane babe.
Hiyo ni kweli, hiyo nayo ni kweli.
Hakuna without any, hakuna, haiwezi.
Kwanza unajua huyu ndiye amemuita babe.
Kwanza hata si ni huyu.
Ni huyu amemuita babe.
Na unapitia kwa babe kwa nyumba
Yeye mwanzo amesema,
Hebu tuone, hebu tuangalie.
kufanya nini?
Ende tuendelee kusoma.
yeye mwenyewe amesema ni lazima. Okay, huyo Kingsley akamwambia, "What is it that you want to tell me?" Huyo akamjibu, "Acha nikam nikuambie kwa siwezi nikasema kwa message yake please." Nini unataka kumwambia?
Ni nini ulikuwa unataka kumwambia?
Ah, hiyo ni issue tu yetu.
Issue gani? Issue gani?
Ya about job tu.
Job gani yenye job inafanywa kwa kazi, si kwa nyumba.
Pia mi nataka kujua ni nini ilikuwa ni
Ni kweli.
Unaona?
important yenye unataka kumwambia.
Kazi ya job ni job, nyumba ni nyumba, nyumba si pahali watu wanafanya
Si ni story tu ya job nilikuwa nataka.
Business yenye mnaenda kufanya kwa nyumba yake ama hiyo kitu yenye ulikuwa unataka kumwambia kwa nyumba yenye huwezi mwambia kwa chats ilikuwa nini?
kwa chat na kama ni ya
Siwezi ajue.
Hiyo ilikuwa tu.
kikazi like unajua issue gani?
Hiyo ilikuwa tu issue yetu.
Hapana sis, niambie tu ukweli.
Ilikuwa
Issue yenyu,
Juu nilikucheat
issue yetu.
issue
na boyfriend yako pia umeamua kunifanyia revenge, si ndio?
Hiyo si revenge.
Ni revenge, wewe niambie tu.
Huyo ni friend tu.
Haiwezi kuwa friends na huwa mnaenda hadi kwa nyumba.
Ni friend.
Hiyo ni revenge unanifanyia.
friend aje?
Okay, wacha nimalize chats ndio tujue kweli kama kuna something inaendelea.
Wacha ehe.
Unaona? Then Kingsley akamwambia, "Hope si bad news cause sitaki your twin sis ajue anything about us. So there's something going on." Huyu akajibu, "Huyu hawezi jua cause my phone huwa hashiki." Then Kingsley akasema, "Okay, pitia basi." Then Frida akasema, "But leo hakuna sex please, let's agree cause I'm tired sana." Ina kuna
Guy, surely.
Oh, leo hakuna sex.
there's something going on.
Kwa hivyo jana ilikuwa.
Then akajibu, "Tutajua babe, kuja tu."
Sis.
Meaning there's something going on.
Hey.
Umeamua kunifanya hivyo, si ndio?
Yaani unataka kuniambia
Hakuna kitu ina happen.
Ni revenge, unaamua kunifanyia revenge.
mimi ni take time, ni take time yangu nikuje ni apologize as a gentleman.
Hebu kwanza usinisukume tafadhali.
Kumbe na apologize ya kwa mtu mwenye pia ana cheat on.
Mi sikucheat, usikie huyo ni friend.
Friend mgani?
Friend, but unaona
Friend, friend, friend.
Si wa job.
Job, job the job. Hii hapa ama ni mimi ndo na ama nasoma nini?
hukusikia mambo na sex hapa. Unaona tu.
Si ndio hii sex na in fact hata wewe ndio una insist na kumuita babe.
But leo hakuna sex please. Huyu ndo amesema but leo hakuna sex. Kumaanisha unatokaga job unapitia kwake mnafanya kitu.
I know I was wondering like mbona time ako so much na job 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 job, na akifika kwa nyumba kidogo ana shughuli za nyumba, ana najua mahaba ya nyumba kidogo anasusia. Kumbe hey.
Sis, umeamua kunisaliti.
Hey.
Hiyo si kusaliti.
Ah?
Yaani sisi tulikuwa nadhani tumemaliza hii issue. Kumbe there is something going on.
Hata mi nilikuwa nadhani mimi at least ndio mwenye makosa. Eh? Nikasema wacha ni
Is that
Usikie huyo ni beste.
beshte
hiyo ni
Ah, waje
Ai, huyo ni
mnaitana babe.
sasa, aje.
beste.
Beshte mnaitana babe.
Kwani siwezi mtembelea? Si watu tembelea mabeste zao.
Mtembelea mkihave sex.
Ai, hakuna kitu ishai happen.
but best na mnafanya sex na yeye.
Ishai happen. Best.
Hakuna kitu jaifanya.
Ingekuwa kuna kitu iko
Ingekuwa mnaongea bila sex bila babes kidogo.
ama bila babe.
Mi sina because ni workmate. Lakini pali mnaingiza kutembeleana kwa nyumba sex, kidogo hapana.
Then kuna kitu iko. Unajua kama ungekuwa kumaanisha hii nimekuwa mtindo.
Ni
Manake umesema leo but leo hakuna sex.
but leo.
Tumechoka.
Kumaanisha wamekuwa wakifanya.
Hatujafanya kitu.
Eh?
Sasa unakataa kitu yenye pia tunaona.
Si tunaona.
Si ndio hii tuna ama ni
Ndio hizi, angalia tu.
Eh.
Si ama is
Soma tu.
Si ndio hii imeandikwa hapa.
Soma tu peke yako.
hey.
But leo hakuna sex please.
But leo hakuna sex.
Let agree cause I'm tired sana.
So maybe jana kulikuweko naye.
Si ndio? Mmekuwa mkifanya hii kitu.
Wacha nione labda ninaota.
Mm.
Eh?
Ya labda naota.
Jiangalie, mimi unajua labda naweza soma vitu zangu.
Hakuna kitu imehappen hapo.
Hope si bad. Oh, hey.
Hakuna.
Kuna kitu?
Hakuna.
Uko sure tu huyo Kingsley tunaweza mpigia.
Eh, tunaweza mcall.
Tunaweza mcall, si ndio?
Mm.
Hata sahii mkimcall phone yake iko off cause si ako job, tukiwa job huwa tunaweka phone off.
Off, unajua aje iko off? We.
Uko sure?
Phone yake iko off.
Hebu let us confirm because sasa naanza kudoubt everything that anasema.
Eh, confirm. Nipe hiyo namba. Bro, hii simu yangu nayo iko na shida hii. Hebu leta, nipe namba tatu tuone kama hitu itaingia.
Haina haja ya kumcall cause ako off.
Iko na haja. No, ndio hata
Acha wampigie. Hadi wasipompigia nitapitia huko.
Hmm?
Lazima niende huko.
Okay. Tangu ile siku tupate kama nyinyi kuna vile mnaendelea mnafanya vitu na Jonte.
Mm.
Haujaongea na huyo Kingsley?
Eh, amekuwa akininini sana.
Okay.
Ni kitambo tukiongea. Huwa analenga calls zangu sometimes.
So kumaanisha analenga juu ya huyu ama nini?
Ni yeye tu.
Hapana.
Hmm? So wewe ezikuwa wewe aje na wewe ndo kila kitu mnafanya, mnaroka job, mnapatana kule job, mambo yenu ni tu huko juu.
Haiwezi kuwa mimi.
Kumbe ndio maana unasema
Lakini si hiyo talk inakuanga about job.
Job, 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 talk of job, job, job na sex na home inaingiliana wapi?
Hakuna issue ingine.
Apitie kwa Kingsley.
Sex aje, like I connect, mimi si connect. Sielewi venye
Hata mimi hapo kitu hiyo ni kitu inaonekana tu wazi there's something going on.
how can a job mnafanya job mnapitia kwa like I make sense.
Ni labda tupigie Kingsley atuambie nini.
Tuambie chenye inaendelea. Simu nisaidia, saidia nani?
Eh.
Saidia na hiyo simu. Kidogo tu. Hiyo simu. Ya simu yako, simu yako, simu yako, simu yake. Simu. Simu, simu, simu. Eh. Tole fingerprint. Hii simu yangu iko na shida. Saidia na hiyo namba. Si ukikataa wewe atakupea.
Patiana.
Haina shida, juu hata ukimcall bado ako off.
Eh. Haina shida. Unaona tu hapo kwa hiyo WhatsApp nichukulie na huko. So bro, mimi nadhani tumemaliza issue. Kumbe kuna something inaendelea.
Mi hata
Something ama ni hiyo ni story ya job.
Shika hebu nani? Cameraman, cameraman. Niwekee fingerprint. Tena niwekee fingerprint.
nimeshindwa hata sasa niko confused sana.
Eh? Hiyo ni kitu, hiyo ni
I think nimesema nidhani mi ndio all of this time that amekuwa akininyamazia na tuongei, kwa nadhani mi ndo mwenye, si hata I was the one, mi ndo nilikuwa mwenye makosa na nikatake this responsibility kukuja kuomba msamaha. Kumbe naomba msamaha mtu mwenye, hey, hata sasa
Si ni wewe ulikuwa na makosa.
so umeamua ufanye revenge.
Hiyo si revenge.
Ni obvious, of course that is revenge.
Usikii ni friend, workmate.
Friend, workmate, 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 unapitia kwa workmate.
Kwani usikii?
So
Hiyo nayo ni revenge unafanya.
yeah, of course that's revenge.
Hiyo si revenge.
Ni kufanya revenge.
And the worst thing ni anafanya revenge na boyfriend ya sister yake.
So mmeamua tu mfanye hii kitu ikuje.
So I think it's like a circle. Unaona, so I think intention yake hata ni kuni hurt na kuhurt sis yake.
The person you have called is not reachable.
Eh, msema ukweli bwana.
We will notify you when the mobile
Ama ni hebu ngoja. Tujaribu tena mara ya mwisho.
Jaribu maybe ni network.
Labda ni network.
Maybe tuseme ni network.
Ako off, si network.
Ha?
Tukiwa job huwa tuna switch off phones.
The person you have called is not reachable.
Wako mna switch.
Off.
We will notify you when the mobile
Eh, zina si ziko off.
Sasa kitu tutafanya ni mimi naenda kwa Kingsley aniambie ni nini huwa inaendelea kati
Cameraman, shika.
Hakuna kitu huwa happen.
yako na wewe, kati yake na wewe.
Hakuna kitu huwa happen.
Mimi nikitoka hapa naenda huko.
Kitu tunataka tu tujue, enda kwa Kingsley umuulize nini hiyo inaendelea kati yake na Sis.
Naenda huko aniambie ni nini inaendelea kati yake na sis.
Then kuna message pia tumeona,
So bro, kisha tatua hiyo kesi, mi hata sahii kidogo na venye ta sasa hata alikuwa nadhani mi ndio mwenye makosa, kumbe
Lazima niende huko.
Si wewe ndio ulikuwa makosa, mi sina makosa.
so that is revenge.
Revenge aje?
Hiyo na revenge.
Hiyo si revenge.
Unaona?
Hakuna kitu ina happen.
So kwa hata hizo chats hakuna kitu yenye mshaifanya na Kingsley.
Hakuna.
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 So hakuna na tumeona.
Bro, kitu iko tumejaribu call Kingsley ni mteja.
Hakuna.
So sisi tu time chenye Michelle atatuambia hapo ndo tutajua ukweli. Kwa sisi tunajua chenye inaendelea. Hizo chats si mtu hizi wewe bro huwezi andika hizo, kama wewe kuna demu mwingine huwezi andika hizo chats hivyo bure.
Hawezi ita mtu bebu utoe chat hadi kitu inaonekana ati ya kuja kwa unakuja
Kwanza iko ni wewe unamwambia hakuna sex hiyo siku. Kumaanisha wewe ukienda huko
no, and I think si mara ya kwanza
si mara ya kwanza. Either mlianza juzi juzi, kama mlianza juzi juzi after kupata Jonte na sizi yako, hiyo nitakuwa revenge. Lakini kama ni ya kitambo, then tuna kitu ya kusema hapo, kumaanisha kuna kitu inaendelea.
na kitu imekuwa ikiendelea.
Unaona? So kumaanisha sasa nyinyi wote kuna shida, maanake bro tulianza na sizi yake kitambo. Sasa yeye pia kumbe huko ameanza na boyfriend wa sizi yake pia kitambo. Sasa tuwezi jua. Wacha tutaongea na Kingsley after Michelle akishaongea naye, si ndio? Mimi nitaku-update.
Sawa.
Pole sana kwa kusumbua manzi bro.
Sawa.
So wewe pia enda tu, tutajua ukweli, sawa? Enda mtaenda tu msolo.
Haina shida.
So guys, thank you so much. Mmesikia vile kumeenda manzi. Tumeshindwa kutatua hii issue. Tulikuwa tunadhani itakuwa poa. Na shida ingine tena imetokea kwamba wote wanacheat manzi. Sasa hatuwezi jua shida inaweza kuwa wapi. Hatuwezi jua, tumejua, unaona huu mlango mwingine unafungwa, huu mwingine unafunguliwa.
It's like a circle.
Sako, wewe unaweza sema, unaweza comment nini hapo sasa?
Hapo hata nimekosa cha kusema juu. Sasa huyu
Huyu workmate ndo huyu mwenye ako job. Huyu kijana umesikia chenye kila kitu yenye.
nimesikia tu mwenye ako job ndio anaenda na sister yake, na sister yake anaenda na boy wa sister yake. Sasa ni kama
Sasa mimi sielewi, sijui nitaiweka aje.
sasa hii story ina confuse sana.
Confusion. Sasa but sasa unajua hapa nani kitu yenye iko wazi kwamba kwa sababu hiyo chat peke yake inaonyesha kwamba hakuna kitu inaendelea. Unajua pale mwanzo mwanzo kianzia hizo chats walikuwa wanaongea vizuri. Basi ikifika hapa chini mabebi zikaanza, mambo na sex pia ikaanza.
Mabebs, oh, nini nini, sijui hataki sex leo, but so si tutafanya, acha tu
Mimi nangoja okay, huyo sizi yake nitanipea majibu. Si hata ametoka hata kama sijui. Ameenda. So
na kila mtu ameenda apart.
Sasa sijui walikuwa washasameheana, huyo sis au masizi walikuwa washasameheana.
Shameana.
Sasa hii tena shida imetokea.
Oh, boy ndo ameinsist story na simu nini nini.
Na simu hati ya kuangalia.
Oh, last time hukuangalia simu yake.
Dem simu yake alikuwa ameacha home.
Oh.
Sasa boy tulisanitize boy. Kumbe dem akiwa job. Ndio maana boy akawa analalamika hapewi time. Kumbe dem anajua chenye anafanya kule job.
Man, this is so sad.
Sasa unajua aishi pamoja na boy. Wanaishi pamoja na sis.
Si nilikwambia twins manze, I never trust twins manze.
But maybe they love, wako na ni moja, wako na hiyo.
Damu ni moja, unajua.
Tutajua guys. So guys, thank you so much manze. Hebu ambia watu wa subscribe wako nini yako.
Guys manze, subscribe to this channel, road to 10K subscribers, and don't forget to subscribe to Chisaka Comedy, road to 1K subscribers. Manze, sijui leo
Kwanza nataka kusema 10K subscribers.
leo manze, but ni sawa, mi wanifikishe tu 1K nitashukuru.
Sawa, tukutane kwa next video manze.